Tunaendelea kukusanya maoni ya wananchi tofauti katika bonde hili la Kilombero ambapo timu ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti kwa wananchi kutaka kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika bonde hili la Kilombero katika kata ya Kibaoni. Sasa tunataka kujua maoni ya wananchi, wana maoni gani juu ya dawa ya 4A9. Na nipo na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao maeneo haya ya soko kuu la Ifakara. Tutakwenda kuzungumza nao na nao watatoa maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Kijana, habari?
Salama kabisa.
Ningependa kufahamu tunazungumza na nani?
Unazungumza na Hamisi Difungamare.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Ni mkazi wa maeneo haya haya, tunajishughulisha na mambo fulani kama hivyo unavyoona, tunajishughulisha na masuala mazima ya kuuza nguo za mtumba.
Kwa upande wako biashara kwa ujumla unaionaje?
Biashara alhamdulillah, saizi panaanza kukucha. Saizi panaanza kukucha, Mungu anaanza kujali, tofauti na mwanzo kulikuwa hali ilikuwa ngumu, ila saizi alhamdulillah tunashukuru Mungu, mambo yanaanza kuwa mazuri.
Na hapo awali ugumu ulikuwa uko wapi labda?
Ugumu ulikuwa kwenye bidhaa, kwa sababu unakuta ile bidhaa tunaenda sokoni tunainunua kwa bei kubwa, ukija hapa unataka kuiuza kwa bei ile, lakini kutokana na Mtanzania akija kipato chake kinakuwa kidogo, anakulazimu uuze pesa ambayo wewe sio makusudio yako kuiuza. Unakuta basi unafanyeje, unauza tu mali isije kaoza, basi unafanya hivyo hivyo tu, kuta biashara inakuwa. Ila saizi hapa unakuta mali unaenda kuinunua, ukija kuiuza hapa unauza kwa bei kubwa ambayo hata mwenyewe pia faida unayokuja kuipata unapata faida kubwa.
Sawa, ningependa kufahamu wewe uko unakotokea upo wewe mwenyewe au unakaa na familia kwa ujumla?
Mimi niko mimi mwenyewe, lakini bado tupo katika mwamvuli wa wazazi. Niko mwenyewe lakini tupo katika mwamvuli wa wazazi, wanatusimamia bado.
Bado hata harakati zile za kutaka kuoa vipi?
Mapema sana bado.
Kwa nini bado wakati umri unaruhusu?
Umri unaweza ukawa unaruhusu, lakini unakuta target zako bado hazijawa poa. Unaweza kuta unamweka mwanamke, kwa sababu mwanamke ukishamuoa anakuwa anakutegemea kwa kila kitu, ushaelewa? Kwa hiyo mwanamke unamchukua unakaa naye ndani, anakuwa kila kitu anakuwa anakutegemea wewe, alafu unakuta ile bado mazingira yako hajakuwa poa. Kwa hiyo acha tumuoe mwanamke ambayo mwanamke akija anakuta kila kitu kipo ndani, akitaka kujuisi pale ipo, akitaka kuwasha TV, TV ipo, akitaka kufanya kila kitu basi kinakuwa kinapatikana kwa muda ule. Saizi bado.
Sawa, timu ya 4A9 tunapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania. Je, ukiwa moja kati ya Watanzania unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Kwanza nitoe pongezi kwa 4A9 wenyewe kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wametoka zao huko mpaka wameamua kuja kuchukua maoni. Kwanza tuanze kutoa pongezi kwa 4A9. Lakini tukija kuangalia kwa jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa nimeipokea 4A9, cha kwanza niseme kuwa 4A9 ni dawa za mitishamba. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu dawa mitishamba cha kwanza inakuwa haitaki pesa nyingi sana. Halafu kingine pia unakuta labda katika maradhi mengine yaliyoshindikanika hospitalini, ukija 4A9 unaweza ukatibiwa kwa bei iliyokuwa ya kawaida kabisa.
Je, wewe mwenyewe au una ndugu yako au jirani yako ambaye ashawahi kutumia dawa ya 4A9?
Ya, yupo ambaye ametumia dawa hiyo ya 4A9.
Na alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Yule alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini akawa ametumia 4A9, sasa yuko salama kabisa, anakula vizuri, hata vile vitu ambavyo alikuwa hospitali anaambiwa asile kama maharage, sijui asile dagaa, lakini saizi anakula, yuko fresh kabisa, anafanya majukumu yake kama kawaida.
Je, huyo mtu yuko mbali au yuko maeneo haya ambapo tunaweza tukampata labda akatuambia mawili matatu?
Kwa saizi yuko mbali kwa sababu yeye mishe zake anazofanya shughuli za kuto kukaa sehemu moja, anaenda sehemu hii, anaenda sehemu hii kwa ajili ya kujitafutia riziki. Tukisema tuanze kumtafuta, saizi yuko mbali, anafanya biashara zake.
Je, kuna madhara yoyote ambayo labda ameshawahi kuyasema ambayo yametokea kutokana na dawa ya 4A9?
Hapana, hamna madhara, zidi tu ya kusema kuwa bwana 4A9 iko vizuri na nini, lakini hakuna madhara yoyote zaidi ya yeye kuweza kuponya tu.
Timu hii sasa inapita kukusanya maoni kwa Watanzania. Je, kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu yoyote ambayo ishawahi kupita kukusanya maoni kwa wananchi tofauti na hii?
Hapana, zaidi tunaonaga tu watu labda wanatembeza vyandarua mtaani nini, lakini kuhusu hii dawa ya 4A9 lingine kuhusu labda nao wanatembea mtaani kufanya kitu promo kama hizo hamna. Lakini 4A9 ndio wamekuwa wa kwanza, na naamini labda niwape pongezi kuhusu 4A9, wamefanya kitu kizuri. Fanya kitu kizuri sana.
Kuna baadhi ya vijana unakuta wanaaminiwa, mfano 4A9 na inatoa ajira kwa vijana tofauti tofauti, lakini kuwarahisishia maisha yao kwa kufanya kazi kupitia dawa ya 4A9, lakini wanakosa uaminifu. Je, watu kama hao ambao wanakosa uaminifu, una kipi cha kuwaambia?
Cha kwanza tukisema kuhusu swala zima kama hilo hapo hilo, kingine mimi naweza nikasema kuwa kijana yeye mwenyewe unakuta kuwa hana malengo. Kwa hiyo anapofanya kile kitu anaona hata nikifanya nikiharibu hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kunitokea na mimi mwenyewe kulaba kuniharibia katika naniliu katika maisha yangu. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kuambia kitu kimoja kwa vijana ambao wanaofanya vitu kama hivyo, kubadilika, kwa sababu umri unazidi kwenda. Kama umri unazidi kwenda alafu usipobadilika, basi unakuta yule mzee ambaye yuko fainali ujanani alishindwa kuutumia vizuri. Kwa hiyo mimi nachoomba tu wabadilike, wakipewa kazi basi wafanye kazi kwa uaminifu, kwa sababu maisha ni haya, huwezi jua utafanikiwa kupitia njia gani.
Sawa, cha mwisho ambacho ungependa kumwambia T.R.Msigwa na timu yake ya 4A9 na Watanzania kwa ujumla?
Mimi cha kwanza nilichokuwa labda kwa Dr. Msigwa, kitu cha kwanza cha kumshauri iwe inapatikanika kwa yani aongeze mawakala ambao wanasimamia hiyo 49 wawe wengi, na wakisha kuwa wengi basi kwa kila Mtanzania inakuwa inamfikia hicho kitu, kwa sababu ukija kuangalia kama hapa sisi tuko mjini 49 inatupatia, tunapatikana, tunaiona 49 inakopatikana, lakini ukienda kama huko vijijini huko inakuwa ni mtihani sana. Lakini kama mawakala anakupo mpaka huko vijijini kabisa, inakuwa ni vizuri zaidi, mawakala waongezeke wa 49.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuchangia juu ya dawa ya 4A9.
Asante sana, shukrani pia.